Moja.
The blood of Jesus.
Asubuhi ya leo Bwana, twainua jina lako na twatangaza nguvu zako na uweza wako.
Oh yes.
Bwana, tunapo sherekea Easter, Bwana tunakushukuru kwa kuwa Yesu Kristo, wewe ndiyo sababu ya Easter.
Oh yes.
Ni wewe uliyekubali kubeba dhambi zetu na mizigo yetu,
Ndio Bwana.
ndiyo tuweze kupatikana katika Mungu. Utukuzwe siku zote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Asanteni praise and worship, you are powerful, mko sawa. Amen. Na muwezi malizwa na yoyote, mnaendelea. Ningependa kuwaongoza tuweze kushiriki meza ya Bwana pamoja. Baada ya hiyo, vikundi mbalimbali watapewa nafasi, na tutaokota sadaka hapo baada ya kusikia neno. Simpokee salamu za Pasaka. Amen. Wengine hawataki kuinua mkono. Inua mkono wako tupokea salamu za Pasaka. Amen. Pande hii pokeeni salamu za Pasaka. Katikati simpokee salamu za Pasaka. Amen. Na wanaotutazama pokeeni salamu za Pasaka. Siku ya leo niko na one responsibility kuweza kushiriki neno la Bwana na hatimaye tuweze kushiriki meza ya Bwana. Siku ya Pasaka, ni kwa nini tunakuaga na siku hizi nne za Pasaka? Friday, Saturday, Sunday na Monday, na tunasiita Pasaka, wengine wanasiita Easter holidays, na kwa wengine wengi wanakuwa ni hali ya kuingia kutembelea familia na kwenda kuona watu wao. Na kwa hivyo Pasaka kwa wengi wanaiona ni kama holiday, lakini ningependa uweze kuelewa maana kamilifu ya Pasaka ni nini. Kwa summary, Pasaka ni wakati ule Yesu alijitoa, akajitoa dhabihu, ndio sisi tuweze kupatikana. Wakati wa Pasaka unaakilisha wakati Yesu alienda msalabani na akafa kwa ajili ya dhambi zetu na akasikwa, na kwa siku tatu akawa katika kaburi. Lakini siku ya tatu, na hiyo siku ya leo ni siku ya leo Jumapili kama ya leo, akafufuka kutoka kwa wafu. Ndiposa tunasherekea Pasaka, na siku ya leo tunasema amefufuka kutoka kwa wafu. Tunashangilia tukisema hayuko kaburini tena. Siku zote zile nimetembea Israeli, ninaendaga katika kaburi mahali aliposikwa, alipowekwa. Na tunapoingia katika eneo hilo, katika Israeli kuko na eneo mbili. Moja Ya kaburi yake inaonekana, inapatikana katika kanisa la Catholic. Baada ya hizo njia, sijui kama zinakuwa njia saba au njia ngapi. Wale wamewahi kuwa wa Catholic wanajua hizo zinaitagwa nini? Yeah? Nasikia pastor, unajua alikuwa anataka kuwa priest, anaelewa hizo njia. Na kuko na sehemu ya pili mahali Protestant tunaamini hapo ndio alizikwa Golgotha. Hiyo si ya maana, tusijisumbue na sehemu aliposikwa. Ya muhimu ni ya kwamba alizikwa na siku ya tatu akafufuka. Mpatie Yesu sifa ya mikono yako. Waweza kumshangilia vizuri kuliko hivyo. Alizikwa na siku ya leo amefufuka. Na diposa tuko na nguvu ya kunena. Na diposa tunasema nguvu za giza hazituwezi. Mamlaka ya giza na uwezo wa giza hawezi maliza maisha yako. Wajaribu kukuroga, wajaribu kufanya uchawi na ushirikina, wajaribu kutuma chochote kile wanachotuma, hakituwezi. Na siku ya leo tunaposhiriki meza ya Bwana ni kushangilia, tunashangilia wokovu wetu tukisema sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo aliyekufa siku kama ya leo, aliyoangikwa siku ya Friday na akazikwa, na siku kama ya leo akafufuka. Na kwa hivyo sisi ni zaidi ya washindi. Patia Yesu sifa ya mikono yako. Hauwezi shindwa, hauwezi malizwa na nguvu za giza. Wajaribu kutuma, wajaribu kusunguka, wajaribu kufanya chochote, sisi bado tutaendelea. Nimekuja kutangazia wewe utaendelea, nyumba yako itaendelea, watoto wako wataendelea, maisha yako itaendelea. Hautakufa kifo cha mapema. Hata watangaze unakufa, hautakufa. Umepokea uzima. Umepokea uzima wa Bwana, the soul life of God. Hallelujah. Umepokea uzima wa Mungu. Na si hivyo peke yake, God has qualified you. Siku ya leo nataka kudeal na mistari mitatu peke yake katika kitabu cha Wakolosai, mlango wa kwanza mstari wake wa 12 mpaka 13. Angalia jirani yako mwambie, you have been qualified. Giving thanks to the Father who has, New King James, who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saint in the light. You have been qualified. Kama hautashika jambo lingine katika ibada hii, kwa Kiswahili, haleluya,
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka 13.
mpaka 13.
Mkimshukuru Baba
Tukimshukuru Baba
aliyewastahilisha
aliyefanya tustahili
kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru,
kupokea sehemu ya urithi
wa watakatifu
ya watakatifu katika nuru.
katika nuru. Naye alitutoa katika nguvu za giza,
Alitutoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha
akatuhamisha
na kutuingiza katika ufalme wa mwana
na akakuingiza katika ufalme wa Mungu wa mwana wa upendo wake.
wa mwana wa pendo lake.
Yaani, maliza mstari wa
14 sasa.
14.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Ambaye katika yeye tuko na ukombozi,
yaani msamaha wa dhambi.
Yaani msamaha wa dhambi. Leo ibada yangu ni hiyo mistari mitatu, hata kama nitaongeza mistari mingine mingi, lakini nimekuja kusema umehitimu kuwa mrithi wa Mungu. Amen. God has qualified you to partake. Verse 12. To be a partaker of the things of God. Paulo anasema ashukuriwe Mungu aliyesababisha to qualify, ametuidhinisha to become partakers of the inheritance of the saints in the light. Unajua, kabla Yesu hajaangikwa msalabani, agano lililokuwa linafanya kazi ni agano la kale la Musa. Watu waliokolewaje katika agano hilo? Ni lazima ungetimiza sheria zote za Musa. Sheria zote za Musa lazima ungetimiza. Na ukivunja sheria moja, basi wewe si mrithi wa hiyo agano. Hakuna yoyote angeweza kutimiza agano hilo la kale. Agano lile lililopatianwa, liliopewa Musa, haungeweza kutimiza. Hata wana wa Israeli hawangeweza kutimiza agano hilo. Agano hilo lilikuwa mzigo, ilikuwa ni sheria usitende, ilikuwa ni sheria, sheria baada ya sheria. Hakukuwa na neema yoyote. Lakini Yesu Kristo alipoangikwa msalabani, wewe ukapokea neema, ukaingizwa katika neema. Na ndiposa tunafurahia ya kwamba tunaishi katika wakati wa grace, neema. Neema hiyo ndio imesababisha ufike mahali umefika siku ya leo. The grace of God. Paulo akiandikia Wakolosai anawaambia ni, anasema tukimshukuru Mungu Baba wetu wa mbinguni aliyetunehemesha, aliyetupatia qualification, akatuidhinisha sisi wale hawakufaa. Tulikuwa mbali sana, tulikuwa mbali sana na wale walioitwa Waisraeli. We were very far from the commonwealth of Israel. We were Gentiles, and that is what we are. Tulikuwa watu wa mataifa, dorele, yani Gentiles. Watu wa mataifa wasio na Mungu, walio mbali na Mungu. Lakini tendo lililotendeka wakati wa Pasaka likafanya dolele kama wewe, dolele, dolele, yani mtu wa mataifa, a Gentile. Najua sisi watu wa Mount Kenya tunafikiria wale wengine wanaitwa dolele. Sisi watu wa Mount Kenya, wale wengine Tulikuwa tunafikiria sisi ndio warithi wa Mungu sana. Lakini nimekuja kwenye kuambia sote mbele ya macho ya Waisraeli tulionekana tukiwa watu chafu, watu wasiofaa. Yaani tulifananishwa na maumbo, dogs. Mpaka siku moja huyu mama wa mataifa akamwendea Yesu akiwa na mtoto mgonjwa, na anamuuliza Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, mponye. Naye Yesu anamwambia, siwezi patiana mkate wa watoto kwa watu kama nyinyi mnaokaa kama maumbwa. Hapo ndio wakati wa kwanza Yesu alitumia lugha sito, akafananisha sisi watu wa mataifa tukafananishwa na nani? Tukafananishwa na maumbo, watu wasiofaa katika gospel. Kwa hivyo mbele ya Mungu hatukuwa tumequalify. Angalia jirani yako mwambie, haukuwa umequalify, haukuwa umehitimu. Mwambie vizuri, haukuwa umehitimu kupokea vitu vitakatifu, kupokea urithi wa wana wa Israeli. Lakini mwambie, lakini sasa jiambie basi, kama hutaki mtu mwingine jiambie, sema lakini sasa mimi ni pateka, mimi ni mrithi pamoja na watakatifu wa Mungu. Patia Yesu sifa ya mikono yako. Waweza kushangilia vizuri kuliko hivyo. Imagine mtoto akiambiwa sasa, imagine standard 8 iliyopita, mtoto mwanafunzi, kijana yako au msichana wako aambiwe umehitimu kuingia Alliance au National School au shule hiyo ya maana, anasikiagaje? Ameambiwa sasa wewe unaenda Pagani Girls. Mtu anasikiaga furaha isiyo kawaida, yeye na mzazi wake au wazazi wake, yeye na walimu wake, kila mmoja. Mtu akiambia huyu amehitimu, kuna kuwa na furaha isiyo ya kawaida. Nimekuja kusema tunamshukuru Mungu Baba aliyefanya tuhitimu kuwa washirika wa urithi wa watakatifu. Patia Yesu makofi mazuri. Yaani wewe, sisi tuliokuwa mbali sana na yeye, hatukuwa karibu na yeye hata kidogo, hatukuwa katika mataifa wa mbari ya Israeli, wa mbari ya Jacob. Tulikuwa waasi, hatukuwa tunafaa hata kidogo. Lakini sasa you are a partaker. Kama utasahau mambo yale yote nitakayoongea siku ya leo, kumbuka wewe ni mrithi, na ni mrithi wa Mungu. Angalia jirani yako, mwambie wewe umefanyika mrithi wa Mungu.
Naona unamwambia pole pole sana, mwambie wewe ni mrithi wa Mungu. Haleluya. Na kwa hivyo siku ya leo tunapo tafakari kile kilitendeka wakati wa Pasaka, nitaongea tu mambo mawili ya Pasaka: damu ya Yesu na msalaba, ndio uweze kuelewa kile kilitendeka. Kwa maana ulifanyika pateka, you were qualified to enter into the new covenant, yaani kuingia katika agano jipya. Agano la kale, hata kama ungepewa sheria zote ungefuata, lilikuwa ni agano sito liliyopeanwa kwa wana wa Israeli wakiwa jangwani, na hata hawakuweza kutimiza. Haleluya. Paulo anasema tumshukuru huyu Mungu aliyetuqualify, aliyetuqualify, aliyetuqualify kuwa warithi pamoja na wana wa Israeli. Dhambi ilipoingia ndani yetu ilitutenganisha na Mungu, ilituweka mbali na Mungu, ilifanya tuwe guilt. Dhambi ilipoingia ndani yetu ilimruhusu shetani aweze kutu accuse. Alikuwa na ground ya kutosha kutupatia magonjwa na maradhi na umaskini na chochote kile kinachoandamana na yeye. Dhambi ilipoingia ndani yetu, basi ilikuwa ina demand penalty, death penalty. Warumi mlango wake wa 6 mstari wake wa 23. Warumi mlango wake wa 6 mstari wake wa 23. Biblia inasema, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Dhambi ilipoingia ndani ya maisha yetu, ilikuwa inadai penalty, ilikuwa inadai uuliwe. Na kwa hivyo Yesu Kristo akaja kulipa gharama hiyo, akaja kulipa hiyo gharama. Na kwa hivyo damu ya Yesu Kristo, ni kwa nini damu ya agano jipya ilimwagwa? Ilikuwa iweze kuturudisha na kurudisha ushirika wetu na Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, kadiri ya neno la Mungu lilio katika Warumi mlango wake wa 5 mstari wake wa 8 na 9, ushirika wako umerudishwa. Ushirika wako uliokuwa mbali na Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba ushirika wetu umerudishwa. We have been restored through the blood of Jesus. But God demonstrates his own love toward us in that while we were sinners, Christ died for us. Verse 9. Much more than having now been justified by the blood of Jesus, by the blood of the Lamb, who has saved us from the wrath through him. You have been restored by the blood of Jesus.
I have come this morning to tell you that you have been restored to God the Father. Umerudishwa katika ushirika. Umerudishwa katika ushirika. Muwe na ushirika na Baba kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Utakapokuwa unashiriki kikombe, meza ya Bwana, ni kutangaza, tunatangaza. Tangazo ni gani? Ni ya kwamba mimi nimerudishwa, nimerudishiwa ushirika wangu na Mungu. Damu ya Yesu ilifanya nini? Imetuokoa. It has redeemed us and purchased us back. Kadiri ya neno lililo katika Waefeso mlango wake wa kwanza mstari wake wa 7, Ephesians chapter 1 verse 7. In him, in Jesus Christ, we have redemption through his blood, the forgiveness of sin according to the riches of his grace. Grace, sheria haingeweza kuokoa mtu kama wewe, Mkikuyu kama mimi, Mjaluo, Mbaruya, Muafrika kama mimi, haingeweza kutuokoa. Sheria haingeweza kutuokoa. Lakini Yesu alipokuwa pale msalabani na akasema, it is finished. Akasema imekwisha. Ni tangazo alikuwa anatangazia ulimwengu wa giza. Baada ya kuwa na giza masaa matatu kuanzia saa 6 ya mchana mpaka saa 9, saa 9 akainua macho yake. Katika kitabu cha Mathayo akainua kichwa chake na akasema imekwisha, it is finished. Ya kwanza sasa, ya kwamba sasa hawa wanaoitwa wa mataifa, they have been qualified. They have been qualified to be partakers of the inheritance with the other saints. Hiyo ndio furaha ya Pasaka. You have been qualified to become a partaker with the saints. So akainua macho yake akasema imekwisha. Nguvu ya sheria imekwisha. Nguvu ya mauti imekwisha. Sasa watu waweza kupokea uponyaji wakiniamini. Sasa wameingia katika agano mpya ya damu ya mwana wa Mungu. I'm so excited about Pasaka, Passover. I am excited about Pasaka, Passover. Kwa maana ni kutolewa, tunatolewa katika agano lililokuwa dhaifu na tunaingizwa katika agano la damu ya Yesu Kristo. Tunaingizwa katika agano jipya. Ningependa ujisomee Wahibrania, Hebrews chapter 7 mpaka chapter 10. This is a better covenant. A better covenant. It is an exciting thing tunaposhiriki meza ya Bwana. Ni kutangaza, tunatangaza sasa tuko katika agano jipya, agano lisiyoshindwa. Agano la kale lilishindwa na likawa useless, likawa halina nguvu, na tukaingia katika agano jipya. Na katika agano jipya, yoyote anayemwamini Yesu Kristo anapokea upya wa maisha. Biblia katika 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Biblia inasema tangia sasa. This means that anyone who belongs higher. Therefore, if any man is in Christ Jesus, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Hiyo ndio tunatangaza tunaposhiriki meza ya Bwana. Tunatangaza tuko katika agano jipya, agano la neema. Unajua, katika agano la kale, kama wewe wa mataifa ndio uweze kuingia katika agano jipya, ukiwa mwanaume lazima ungepashwa tohara, lazima ungetii sheria yote ya Musa, lazima ungefuata Sabato, lazima ungeenda kuabudu katika hekalu kule Jerusalem. Lakini sasa pasia imekatika. Ilikatika wakati Yesu alisema it is finished. Aliposema it is finished, hekalu, pasia ilikuwa imegawanya the holy of holiest, ikakatika. Na wewe sasa waweza kumuona Mungu, waweza kumwendea Mungu kupitia kwa jina la Yesu. Na ndiposa Passover ni ya maana sana kwa Mkristo. Ni ya maana sana kwa maana hapo ndio neema ilianza. Kitabu cha John, the Gospel of John, according to John, hapo mlango wake wa kwanza, the Gospel of John. Tuanze hapo mstari wake wa 7. Hallelujah. Au turuke twende mstari wake wa 12, hiyo ndio tutaelewa zote 11. He came to his own and his own received him not. But as many as received him, to them he gave them power to become the children of God, even to them that believe in his name, who were born not of blood, nor the will of the flesh, nor the will of man, but of God. The Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory as holy begotten of the Father, full of grace and truth. Full of grace and truth. John bore the witness of him and cried, saying, This was he who was spoken. He that comes after me preferred before me, for he is before me. And of his fullness have we received. Verse 16. And of his fullness have all we received, grace for grace.
For the law was given by Moses, but grace came and truth came by Jesus. No man has seen God any time, only the begotten Son who is from the bosom of the Father. He has declared him. Sheria ilikuja na Musa, lakini neema ikaja na Yesu Kristo. Na diposa tunasherekea Pasaka ya leo, na Pasaka zote zile tumesherekea inamaanisha ya kwamba nguvu za sheria, nguvu za agano la kwanza hasina nguvu, hasingeweza kukukomboa. Agano la kwanza halingeweza kukukomboa, lakini damu ya Yesu Kristo imeleta ukombozi ndani yetu. The blood of Jesus has restored us. The blood of Jesus has given us the grace that we need. It has purchased us. It has redeemed us. The blood of Jesus cleanses us from all our guilt and sin. The blood of Jesus, it has sanctified us. The blood of Jesus has made us close to God. The blood of Jesus, according to the book, to the word of God, in the book of Hebrews chapter 10 verse 19 to 21, it gives us boldness to enter into the presence of God. Let us read Hebrews chapter 10 verse 19 to 20. Damu ya Yesu imetupatia ujasiri wa kuingia mbele za Mungu. Having brethren boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus, by a new and a living way which he has consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh, and having a high priest over the house of God. Verse 22, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from evil conscience and our bodies washed with pure water. The blood of Jesus, niangalie, it has given you boldness, ujasiri. Ambia jirani yako ujasiri wa kumwendea Mungu Baba, ujasiri wa kuingia mahali patakatifu pa watakatifu. Mstari wako wa 19, through the blood of Jesus. Hallelujah. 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 You have the boldness to enter. Therefore, brethren, having the boldness to enter the holiest, the holiest, the holy of holy, the place that is holy, by the blood of Jesus. Kwa hivyo hauhitaji mtu akupeleke mbele ya Bwana. Waweza kujipeleka mbele ya Bwana. Sema amen. Bwana asifiwe. Tusalimiane hii ya hewani nione kama bado mko. Sasa hauhitaji kwenda kwa kadirisha fulani kutubu dhambi zako.
Waweza kumwambia yeye na ako tayari kukusamehe makosa yako. Namaliza na kusema hili neno, damu ya Yesu ilimwagwa ndiyo shetani awe mbali na sisi, ndiyo mapepo na nguvu za giza ziwe mbali na mimi na sisi. Walimshinda ule muovu, walimshinda ule muovu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Walishinda ule muovu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, niko hapo mlango wake wa 12, mstari wake wa 11. And they overcame him by the blood of the Lamb. And they overcame him, the great dragon, the accuser of brethren. Mstari wake wa 10. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation, strength, and the kingdom of our God and the Father of his Christ, and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, who accused them before our God day and night. Verse 11, and they have overcome him. And they have overcome him. And they have overcome him. And they have. Hebu tusomee hiyo mistari miwili ninapoelekea kumaliza. Hallelujah.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11, mstari wa 10 na 11.
Mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu
Nikasikia sauti kuu mbinguni
mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu
sasa kumekuwa na wokovu na nguvu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na ufalme wa Mungu wetu
na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka wa Kristo wake.
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Kwa maana mstaki wa ndugu zetu,
yeye awastakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
nao wamemshinda kupitia kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda. Mambo mawili, damu ya Yesu na ushuhuda wako. What do you declare? Kile unatangazaga. Maliza mstari wake wa 11.
nao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Siku ya leo Pasaka tunayoisherekea, shetani alikuwa amefikiria ameshinda, na hata nikafikiria wakafanya sherehe huko kuzimu, wakasema mapepo njooni mne, aliyekuwa anaponya watu tumemmaliza, aliyekuwa anasema ndani yake kumejaa uzima. Lakini Yesu akashuka mpaka mahali maroho machafu iko na mahali madaimono demons wako. Na hata Biblia inasema akawahubiria Injili na akawafungua mateka, na waliokufa wakaonekana Jerusalem wakitembea. Ndiposa ninaamini ya kwamba nikifa nitafufuliwa tena. Akawahubiri. Laiti shetani angejua, kama angalijua, neno la Mungu linasema Hangemsulubisha mwana wa Mungu. Kama maibilisi na wazee wa dini, Mafarisayo na Masadukayo na hao waliomwagiza, kama wangejua hawangemsulubisha. Lakini aliposulubiwa na akateswa, kupitia kwa damu yake sisi ni zaidi ya washindi. Si useme amen? Angalia jirani yako mwambie wewe ni zaidi ya mshindi katika Yesu. Walimshinda. Si ni Biblia inasema huyo nyoka, huyo shetani wa kitambo, mstari wake wa 10, the great dragon ameshindwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Patia Yesu makofi mazuri. Si tunaongea na washindi. Hawezi shindwa na mashaitani, hawezi shindwa na masaitura, hawezi shindwa na devil worshippers, hawezi shindwa na washirikina, hawezi shindwa na wachawi. Sisi ni zaidi ya washindi. Patia Yesu makofi mazuri. Hata washirikiane wote hawezi fanyika sadaka yao. Nikiwa ndani ya Yesu Kristo siwezi fanyika sadaka yao. Hauelewi, damu hii ilipomwagika ilimwangusha shetani na ikamshinda. Na sasa sisi ni zaidi ya washindi. Hiyo ndiyo maana ya Pasaka. Wewe ni zaidi ya mshindi kama umempokea. Mstari wa 10 na Then I heard a loud voice saying in heaven, now salvation, now salvation, now salvation, strength, and the kingdom of our God, and the power of his Messiah, and the power of his Messiah. Christ means the sent out Messiah, aliyetumwa. The power of Christ, the power of the anointed, the power of the one who has been sent, full of anointing. I heard the loud voice, the power of his anointed one, the saint, has come. For the accuser of brethren has been accursed. Who? Here iko bari. For the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down. Verse 11. And they overcame him by the blood of the Lamb and by their testimony, by what they say. Glory to God. Glory to God. Glory to God. You are a winner. You can never, never be defeated. The blood of Jesus puts you on the same side with God. The blood of Jesus. The blood of Jesus. It puts us who are saved on the same side with God. And all of us, we are against the devil. The blood of Jesus dissolves all the legal rights that that the devil had over your life. Devil can do nothing upon your life. I finish with this word from 2 Corinthians, not Second Corinthians, Colossians chapter 2, verse 13 and 14 and 15. Colossians, I finish with that word that is found in the book of Colossians, our main text today, and we shall come to those verses. Chapter 2, verse 13. And you being dead in your sins, the uncircumcision of your flesh, he has made us alive together with him, having forgiven all your trespasses, blotting out the handwritten of ordinances that were against us, which was contrary to us, and he took it out of the way and nailing it to his cross. And having spoiled principalities and power, he made of them openly, triumphing over them in it. Tusomee kwa haraka hiyo mistari.
Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka 15. Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigogomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka,
Akazifua enzi na mamlaka
na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
na kuzifanya ziwe bure,
kwa ujasiri akishangilia katika msalaba huo.
Na akashangilia katika msalaba huo. Namaliza na andiko lile tulikuwa tumeanza nalo, mstari wake wa 12, he has qualified you. Kwa ajili ya mambo hayo yote, he has qualified you. New King James, giving thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saint in the light. Verse 13 and 14. He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of his love. Verse 14, na tusomee na Kiswahili, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of our sin.
Wakolosai 1:12 mpaka 14. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amen.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie umekombolewa kutoka kwa nguvu za giza na umeingizwa katika ufalme wa Kristo. Umesamehewa dhambi zako kupitia kwa damu ya Yesu. So tukiwa tumeketi hivyo, naomba niletewe mkate na niletewe kikombe niweze kukibariki. Haleluya. Na walio nje waweze kuingia. Nilikuwa natarajia kanisa la Milimani liwe limefika, lakini naona bado hawajafika, lakini tutaendelea. Amen. Haijalishi ni mishale gani unayetumiwa na shetani.
Haitakuweza. Unajua kazi ya shetani ni moja tu, kuiba. Naomba watoto watulizwe na walimu wao. Kazi ya shetani ni gani? Kuiba, kadiri ya neno linalopatikana katika Yohana 10 mstari wake wa 10. Kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja au kuua na kuharibu. John chapter 10 verse 10. The thief comes not, the thief does not come except to steal, to kill and destroy. But I have come that you may have soil life, that you may have life from God and have it more abundantly. Kwa hiyo tunaposhiriki kikombe, tunaposhiriki mkate, uko na uzima wa Mungu ndani yako. Amen. Na umemshinda ule muovu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua washirikina na madevil worshippers waweza kuwa wanakupangia chochote, lakini hawawezi faulu wakati unapotaja damu ya Yesu Kristo. Na sasa si kuitaja tu, tunatangaza kupitia kwa damu ya Yesu Kristo tumemshinda ule mwovu. Tumeshinda kazi ya shetani ya mauti. Haleluya. Unajua mashetani na masetura, hata Yesu hakuongea juu yao sana. Ni mara ngapi Yesu aliongea juu ya shetani? Mara chache. We choose to ignore you, devil worshippers, witch doctors. We chose to ignore you because you have no power upon our lives. Tumekushinda kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako tunazifanya kuwa bure. Haleluya. Hauna uwezo na hakuna yoyote utakayeguza katika kanisa hili. Hakuna anayekufa kifo ya mapema. Nakataa, nakataa katika jina la Yesu Kristo. Hizo ulimwengu za giza tunazijua tulipokuwa wenye dhambi na hazikutuweza. Hizo nguvu za giza tulipokuwa wenye dhambi tuliziona, lakini damu ya Yesu Kristo ikafunja minyororo na tukaokoka. Patia Yesu shangwe ya mikono yako. Unajua kuko na watu wakiona hizi ni shetani, wakiona mende ni shetani, wanaanza kuona shetani. Si shetani, si hiyo mende imekuja ukula chakula ile ulibakisha ukakosa kuosha masufuria vizuri na masahani. Sasa hapa ukiona mende unaona shetani tu. Hizo hata hizo zinahitaji tu dumu ya kawaida. Sikufe na shieni. Hallelujah. Mathayo 26 mstari wake wa 26. Matthew, kumaliza na maliza, ndiposa nimeshika mkate. And as they were eating, Jesus took bread and blessed and broke it And he gave to them, he gave it to the disciples, saying, "Take and eat. This is my body." 27. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya mkate huu unayeakilisha mwili wako, umemegwa kwa ajili yetu. Natangaza magonjwa yatoweke, magonjwa yatoweke, udhaifu utoweke, na uponyaji uingie katika miili yetu. Katika jina la Yesu na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Biblia katika Isaia 53 kuanzia mstari wake wa 5 au tuanze wa 4. Isaia, haleluya. Mimi nafurahia ibada ya leo. Isaia 53. Kwa nini nafurahia ibada ya leo? Kwa maana watu wanaenda kukombolewa. Watu wanaenda kupokea uponyaji wao. Magonjwa inaenda kutoweka katika miili yenu. Naona magonjwa ikitoweka. Surely he was born. Surely he has borne our griefs, and he has carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken and smitten by God and afflicted. But he was wounded for our transgression and bruised for our iniquity. Chastisement of our peace was upon him. And with his stripes, we were healed. Verse 4 and verse 5 in Kiswahili.
Isaia 53 mstari wa 4 na wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Tusimamie hapo. Ni wangapi wako na masikitiko siku ya leo? Hata mimi niko na yangu masikitiko. Mungu anaenda kuondoa masikitiko yetu. Chochote kinachokusumbua, Mungu anaenda kukiondoa.
Amen.
He has borne our griefs. He has taken our diseases, our worries, our troubles, our poverty, anything that is troubling us.
Amen. Amejitwika huzuni zetu,
Amechukua huzuni zetu.
lakini tulimdhani kuwa amepigwa,
Tulimdhani ya kwamba amepigwa na Mungu.
amepigwa na Mungu na kuteswa.
Mstari wa 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichimbuliwa kwa maovu yetu,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
na kwa kupigwa kwake
sisi tumepona.
sisi tumepona. Turudi katika Mathayo 26 mstari wake wa 27. Matthew 26 verse 27. Then he took up the cup and gave thanks. Drink, and he gave to them, saying, "Drink from it, all of you." Verse 28. For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of their sins. I have come to declare the new covenant. Ya kwamba umetoka kwa agano la kale. Agano la kale la sheria haujaponya, haujapokea uponyaji. Agano jipya unapokea uponyaji wa mwili wako na wa roho yako. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya kikombe hiki. Bwana, tunapotumia tuwaomba wengi wapone, wapokee uzima wa mili yao.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimekibariki. Amen. Tukiwa tumeketi hivyo hivyo, hata watoto, naomba watoto wetu watulie. Walimu wa Sunday school mko wapi? Njooni hapa. Pastor, tuelekeze hapa, wapatie mkate, wapatie kikombe. Leo saa 8 watakuwa na party ya watoto. Patiana mkate. Nao wengine wachukue kikombe wapatie. Hiyo inatosha. Sijui kama hiyo ni nyingi zaidi. Patia wale wako pale. Ninyi mlio hapa mbele, njooni. Deacons, njooni niwapatie kazi. Tajeu, na nyinyi mlio hapa, njooni, njooni, njooni. Wapatie mkate. Wengine waanze pande ile. Na tugojeana, unapopatiwa kikombe watoto tugojeane, tutashiriki pamoja. Patianeni mkate. Praise and worship, tuongozeni kwa wimbo damu ya Yesu Kristo iko na nguvu na uweza. Praise and worship, njooni kwa madhabahu, msichukue kikombe kwanza, nitawapatia mkiwa hapa. Njooni praise and worship. Hallelujah. Na unapopokea endelea kushukuru. Hatutasimama, don't tell us to stand. Hatusimami, kwa hivyo tutaketi hivyo hivyo. Hata hiyo ipeanwe tu. Au hiyo ni ya hawa? Hiyo ni ya hawa. Aha. Tunaimba tukiwa tumeketi, the power of the blood of Jesus.
Oh,
Songea hapa mbele.
of Jesus
Oh, the blood of Jesus. Ukiwa umeketi hapo, anza kuimba na kushukuru Mungu.
and oh, the blood of Jesus.
Magonjwa inatoweka. Na kama uko hapo na hujaokoka na ungependa kuokoka, songea hapa mbele.
Oh, the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
It washes white as snow.
Uko hapo na hujaokoka. Uko hapo na hujaokoka, songea hapa mbele tuombe na wewe. Songea hapa na tuombe na wewe. Songea hapa na tuombe na wewe kama haujaokoka. Tuendelee, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus.
Tuimbe pamoja.
Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus. Watu wanapona.
It washes white as snow.
Watu wanapona. It washes, it washes white as snow.
And oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Kama mama yandosa.
Oh, the blood of Jesus.
Saka makatala baba. Saka mayanda.
We wash it white as snow.
White as snow.
Oh, the blood of Jesus. The blood
Oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood.
Oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus.
The blood of Jesus. The powers of darkness. You are defeated. Pokea. Pokea uponyaji.
Oh, the blood of Jesus Christ.
Zaka mama.
Oh, the blood of Jesus.
Yeah! Zakamakatala baba. Zikalalayanda. I arrest the forces of darkness. Ninatiisha mkuu wa anga aliye juu ya Narok, hatazuia kuendelea kwako. Nagojea ushers na walimu wa Sunday school waniambie kama tuko tayari kupokea. Shandari brokozaya. Fire. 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 Shandari brokozaya. Naomba praise and worship wapewe kikombe, wapewe mkate. Rita la baba. Jinene hawezi malizwa. Tumemshinda ule mwovu kupitia kwa damu ya Yesu. Kama kuko na mtu ametumwa na shetani, ajue ya kwamba tumemshinda kwa nguvu za Yesu. Twatangaza umehitimishwa, you have qualified, you are qualified.
Msalaba ndio asili ya wema, nikatua mzigo
Naomba tutulie zote tunapoenda kushiriki mkate pamoja. Na hata kama uko na katoto kadogo, hatukawachi nje, tubukisha kidogo kwa divai na umpatie. Musa akaambiwa washiriki Passover nyumba mzima, na wote walikula Passover goat au lamb, wote kwa nyumba mzima, hakuna aliyewachwa nje. Sijui kama iko watu hawana kikombe. Hii bado ni nyingi, ninaweza gawia wale ijatumika, nitaweza gawia watu karibu 10. Sijui kama iko mtu hana, nitamgawia hii ya madhabahu. Oh Jesus. Nagojea ushers na Pastor Monica, nagojea unipatie alama ya kwamba tuendelee tusiendelee. Amen. Kama haujapokea the elements, mkate na divai, waweza kuinua mkono wako ndio tukushughulikie.
Kuko na watu wengi pale hawajapokea divai na hawajapokea mkate. Tuwagojee tu tunapoendelea kumwabudu Mungu. Tuendelee kumwabudu Mungu.
Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo hapo,
Saka makatalaba kozaya. Zaka makatalaba.
nina uzima, furaha daima,
Shanda ribrokozaya. Makatalaba kozaya. It is possible. Healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus.
ndio asili.
Inua mkono wako kama hujapokea kikombe, kama hujapokea kikombe. Naona wale hawajapokea kikombe na hatutawaacha. Musa akaambiwa, Farao, tunaenda na kila kitu chetu, tunaenda na ng'ombe zetu, mbuzi zetu, watoto wetu, tunaenda nao na hata hatutawacha. Hoof inaitwa nini kwa Kiswahili? Hatutawacha mpaka makwato ya ng'ombe zetu tutaondoka nazo. Hatuachi watoto wetu, hatuachi wamama, hatuachi vijana wetu, hata wazee, zote tunaenda pamoja katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu tunaachia shetani. Hatuwezi achia watoto wetu, kila mmoja wetu tunaenda na yeye. Nagoja ushers, nagoja pastor mniambie kama mko sawa.
Asili ya wema nitatu
Inua mkono kama iko jambo, kama hauna mkate, tuko na wanakwaya pale, wapelekewe mkate, wapelekewe kikombe. Sakamayanda riprokozaya. Ibada hiyo iko na zaidi ya watu karibu 500.
msalaba
Pamoja na watoto wetu tuko na kama watu 500. Inua mkono ndio ushughulikiwe na
nikatua.
kona ile, kona ile. Inua mkono ushughulikiwe pale nyuma kwa wanakwaya.
Furaha
Salaba ndiyo asili ya wema. Nitatua mizigo yangu hapo. Nina uzima na furaha ndani daima. Njooni tufurahie, njooni tukafurahie pamoja. Ndiyo asili ya wema. Nitatua mizigo yangu hapo. Kona ile, njooni, nitatua.
Ushers, tuingie ndani.
Furaha daima,
Na praise and worship bado kikombe yao sijaiona.
Msalaba ndio asili ya wema,
Nitatua mizigo.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini
Kama katalaba.
Msalaba ndio asili ya wema,
Sagama.
Nitatua mizigo yangu kwako, nina uzima kwako. Furaha
Ukiwa umeshika mkate wako kwa mkono wa kulia, sema asante Mungu Baba kwa kupatiana mwana wako wa pekee afe kwa ajili yangu. Napokea uzima na uhai unaopatikana katika Kristo Yesu. Ninaposhiriki mkate huu, natangaza nimepokea uponyaji, uzima na afya. Tushiriki mkate pamoja. Kupitia kwa mapigo ya Yesu Kristo, twatangaza afya ni sehemu yako. Natangaza afya ni sehemu yako. Natangaza magonjwa na kuonewa kuwe mbali na wewe. Natangaza pembe yako imeinuliwa. Natangaza wewe ni zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu. Natangaza nguvu za shetani na washirikina na masultani zimeshindwa na ziko chini ya miguu yetu. Katika jina la Yesu natangaza afya juu yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Sema amen. Kama bado haujapokea kikombe, inua mkono. Naona kuko na wachache hawajapokea kikombe. Hawa wako kwa madhabahu bado. Amen, amen. Hallelujah. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus.
They overcame him through the blood of the Lamb. Nguvu ya damu ya Yesu.
Oh yes.
Tunatangaza kuko na nguvu ndani ya damu ya Yesu.
Oh yes.
Hallelujah.
There is power,
Nagojea hawa waletewe kikombe au niendelee.
wonder working power in the blood
In the blood of Jesus.
of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb.
In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. I can feel the power of God. The power of God.
There is power,
Through your blood I am forgiven.
power, wonder working in the blood, in the blood of the Lord, of the Lord Jesus. There is power, there is power,
There is power. There is power.
in the precious blood of the Lord. There is power,
There is power. There is power
in the blood
in the blood.
of the Lord. There is power.
There is power. There is power.
Precious blood of the Lord. There is power.
There is power.
Power, wonder working in the blood of the Lord,
Inua kikombe, alama ya damu ya Yesu Kristo. Tushiriki pamoja katika jina la Yesu. Kama haujashiriki kikombe au mkate bado tutakushirikisha. Kama uko hapo na hujashiriki, pewa kikombe na mkate. Fanya madhabahu yako hapo, shiriki mkate. Iko yoyote hana mkate? Niko na mkate hapa. Wale hawajapata divai bado nitawashirikisha katika jina. Chukua yote. Mara mingi tunafanyaga ibada hii na tunabakia na divai nyingi. Tunaomba tuokote vikombe, tunabakia. Lakini leo nafikiri imekuwa sawa. Sema nyuma yangu, fanyeni haraka ndio tuweze kuongoza katika maombi nilio nayo hapa. Endeleeni kuimba damu ya Yesu.
There is power, power, wonder working in the blood
There is power. Tukiwa tumeketi na tumetulia, tungependa kufanya declaration na hatimaye tutoe
of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Asante Yesu.
There is power, there is power, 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 wonder working power in the blood of the Lord.
There is power. Andariprokozai.
There is power, there is power, power,
Tutulie ninapofanya ombi hili. Asanteni deacons na ushers. Bwana awabariki kwa kutushirikisha meza ya Bwana. Kila mmoja sema asante Yesu kwa ajili ya damu yako takatifu isiyo na dhambi, isiyo na magonjwa, isiyo na umaskini. Damu yako imejaa uzima.
Damu yako imejaa uzima, na siku ya leo
Na siku ya leo twapokea uzima kutoka kwako
twapokea uzima kutoka
kupitia kwa damu yako Yesu Kristo.
kupitia kwa damu yako Yesu.
Mimi nimesamehewa dhambi zangu zote.
Mimi nimesamehewa dhambi zangu zote,
Nimekuwa mshirika
nimekuwa mshirika
na nimekuwa pateka
na nimekuwa pateka
wa urithi pamoja na watakatifu.
wa urithi pamoja na watakatifu.
Asante Yesu
Asante Yesu
kwa kuniqualify,
kwa kuniqualify,
kwa kunisababisha niwe mmoja wa warithi
kwa kunisababisha niwe mmoja wa warithi
pamoja na watakatifu.
pamoja na watakatifu.
Natangaza nimehifadhiwa
Natangaza nimehifadhiwa
kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
Natangaza mwili wangu uko na afya.
Natangaza mwili wangu uko na afya.
Umaskini umeondoka.
Umaskini,
Laana zimeondoka.
laana hazipo.
Ninakushukuru Mungu
Ninakushukuru Mungu
kwa kunifanya niwe mtawala
kwa kunifanya niwe mtawala
pamoja na Yesu Kristo.
pamoja na Yesu.
Kuanzia siku ya leo natangaza mimi ni zaidi ya mshindi kupitia kwa Kristo Yesu.
Kuanzia siku ya leo natangaza mimi ni zaidi ya mshindi kupitia kwa Yesu Kristo.
Mimi ni zaidi ya mshindi, na kila nguvu ya shetani nimeishinda kupitia kwa damu ya Yesu.
Mimi ni zaidi ya mshindi, na kila nguvu ya shetani nimeishinda kupitia kwa damu ya Yesu.
Patia Yesu shangwe ya mikono yako. Shangilia Yesu vizuri. Naomba tusimame.
Hallelujah. Oh, clap your hands to Jesus. Hallelujah.
Tushangilie vizuri.
I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more
I am more than a conqueror.
through Christ my Lord. I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more than a conqueror. I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more.
Shangilia Yesu vizuri. Waweza kuketi na ujiandae kutoa sadaka zako. Nauliza kwaya, njooni na sadaka zenyu. Arasili ya leo in the afternoon tutakuwa na party ya watoto.
Na itakuwa hapa hapa, na kwa hivyo baada ya risali moja kutoka saa hizi tutakuwa tumemaliza ibada, na wale watakuwa hapa tutaingia katika celebration pamoja na watoto tunaposherekea ya kwamba Yesu amefufuka. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka tulizo nazo kwa mikono yetu. Tunapoenda kustoa, watu wako wabarikiwe mara 30, mara 60 na hata mara 100. Katika jina la Yesu natangaza wabarikiwe. Amen. Kama we ni mgeni, kabla tujatoa sadaka, inua mkono wako tutuone mahali huko. May the Lord bless you. Tunakupenda. Waweza kusimama tu tushangilie Yesu pamoja na wewe wageni. Unatutembelea mara ya kwanza, simama tu. May the Lord bless you. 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 Asante, Bwana awabariki. Ushers, najua mmewaona. Ushers, muniletee baada ya ibada. Baada ya ibada muweze kuwaleta tuweze kujuana. Leteni sadaka zenyu, walio pande hii na walio hapa, leteni sadaka zenyu, na tunapofanya hivyo kwaya muwe kwa madhabahu. Asanteni kwa kuja katika Easter Sunday. Bwana awabariki. Kia na kitu kimoja tu tutakachofanya baada ya kutoa sadaka. May the Lord bless you. Walio pande hii leteni sadaka zenyu. Walio pande hii leteni sadaka zenyu. Bwana awabariki sana sana. Awabariki sana siku zote. May the Lord bless you. Mungu awabariki kwa kuja. Awabariki sana. Awabariki. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu waliokuwa mashuleni, sasa wako nasi kwa holiday fupi. Bwana awabariki watoto wetu. Amen. Naomba tutulie, tuketi tu, rudi kwa kiti chako. Bado nagojea form zenyu na najua itakuwa vizuri. Ningependa kuwajulisha team itakayekuwa inatushughulikia welfare, na kwa hivyo ningependa Jonathan na timu yenyu njooni hapa. Team wale tulikuwa nao Friday, Jonathan, Paul, songeni hapa tu, songeni hapa. Wako wapi hawa wengine? Nani hayuko? Oh, hawa wawili wako na Hashon anatakiwa kuwa mmoja wenyu. 1 2. Eunice Kariuki, nafikiri lazima ako mahali. Eunice Kariuki, mkimuona mahali naomba aletwe hapa. Ningependa kuleta hawa wandugu kwenyu, naomba wanisaidie katika eneo ya welfare. Watakaa chini wafanye waweze kutengeneza hiyo department iwe sawa. Na kwa hivyo tayari tuko na department itakayopokea form yako, na hawa ndio watatusaidia. Wanaongozwa na Jonathan ndio chair. Vice chair ni Paul Mbugua au Paul Gige Mbugua, na hawa wengine wote ni wanakamati. Ruth ndio treasurer, naye secretary ni Olivia, na hawa watatusaidia katika mambo hayo machache ya kijamii, welfare, pamoja na Eunice na pia Nahashon wa timu hii. Naomba muangalie madhabahu ni wabariki. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya hawa wachache tuliowachagua waweze kuingia katika eneo ya masaidiano. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninawaleta katika mikono yako ya kwamba jukumu hili tumewapatia, Bwana utawawezesha, wataweza kusaidia kanisa hili kuingia new level katika hali ya kijamii. Na wakabidhi katika mikono yako iliyo na nguvu na uweza. Wapatie hekima, wapatie maarifa. Naomba Bwana mkono wako uwe pamoja nao, kwa kuwa nimewabariki kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo. Hekima na ujuzi siwe juu yenu. Bwana awapatie hekima na ujuzi katika kazi hii mpya. Na Bwana, nimewekelea mikono yangu nikiwashirikisha roho nilionayo ya kupanua kanisa hili. Katika jina la Yesu Kristo nimewabariki. Tupatie Yesu makofi mazuri. Mwaweza kuketi. Pia katika bodi yetu tumeongeza watu wawili, Nahashon Ngare na Chiaridi. Chiaridi ninakuona hapa. Tupigie Chiaridi. At least Chiaridi mnamjua, karibu. Atakuwa sehemu ya uongozi wa kanisa hili. Na najua Mungu atawasaidia. Nyosheni mkono wenu kwa huyu mnapompokea. Baba, katika jina la Yesu, twamuinua aweze kuingia katika ofisi Bwana uliyemtengea ya kuwa elder pamoja na wazee wengine katika kanisa hili. Bwana, tunaomba umtumie katika njia kubwa, kwa kuwa nimembariki kupitia kwa jina kubwa na jina kuu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Mwakani tutawamwagia mafuta ya kuwa elders na tuwapatie certificate ya kwamba you are elders of VTM. Na itakuwa vizuri. Patia Yesu makofi mazuri. Mimi nimemaliza madeti yangu siku ya leo. Muwe na Easter iliyojaa baraka na Mungu awaneemeshe katika Easter hii. Akutane na haja za maisha yenyu. Yoyote pungukiwa katika njia moja au njia lingine, Mungu akutane na haja ya mioyo yenyu. Natamka baraka juu yenyu. Mbarikiwe katika kazi ya mikono yenyu. Mbarikiwe katika njia zenyu zote. Kwa kuwa nimewatamkia baraka kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Pokeeni hizo baraka katika jina la Yesu. Hawa watupatie wimbo mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Anayeongoza ibada ataendelea. Amen.
Victory is my name, my name.
Maliza, nani alimaliza? Pale Kalivari, nani alimaliza? Pale Kalivari.
Yesu alimaliza.
Yesu alimaliza, Yesu alimaliza. Pale Kalivari, Yesu alimaliza. Pale Kalivari, nani alimaliza? Alimaliza, nani alimaliza? Pale Kalivari, nani alimaliza? Pale Kalivari.
Yesu alimaliza pale Kalvari.
Tushangilie kwaya. Shangilia kwaya vizuri. Amen. Amen. Wameiba vizuri. Wametukumbusha jana saa 9. Dunia yote ikajaa giza. Jana saa 9. Dunia ikajaa giza miaka 2024 iliyopita. Alafu Yesu Mungu akamuondokea. Kama Yesu anaweza ondokewa, kukawa yeye ni kilio, lakini Mungu alitamani akamilishe assignment ya kutukomboa, ya kutuokoa. Kazi ya msalaba haikuwa rahisi.